Asante sana DJ wana Kilifi, gavana wangu, DPL wangu, mama wangu Chea na Wakristo wapenzi, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Wana Kilifi, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Yangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ametutendea kama jamii ya ODM. Na nimshukuru sana baba pahali alipo. Nimwambie ulitufunza maadili. Na hayo maadili tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kuendeleza yale ungelipenda kuona Kenya ilipo. Na tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tujifunze kidogo tu maadili hayo. Maana baba alikuwa mwenye anapenda amani. Angeliona tumeenda sana kwa vita, yuasimama kama mzazi anasema hapo tosha Kenya, Kenya ni kubwa kutushinda sisi.
DJ Spiderman.
Naomba viongozi wetu wote wale mmewachwa na baba, mujifunze hilo jambo. Kiburi mtaacha. Maana baba hakuwa na kiburi, ndio maana aliheshimika ulimwengu mzima. Kwa hivyo sisi wana ODM, nikimalizia, msituambie story mingi. Baba kwa kweli Mungu alimpenda, maana ukiangalia safari yake ya mwisho mwisho ametupanga hadi akapeana mawaziri watano ndani ya serikali. Sasa mwataka kumwambia hapa baba akiwa amelala hajawaacha mahali pazuri, mwataka kuharibu. Wacha niwaambieni ndugu zangu, dada zangu, msije mkamwaibishe baba 2027 akashangaa kuona viti zote zimeenda kwa sababu ya kiburi yetu, kwa sababu kutokujielewa, na ametuelekeza tufuate huo mwendo. Ametuacha ndani ya broad based, tunakaa hapo ndani, twabambania hapo ndani mpaka tuone tuko ndani ya serikali. Ama vipi wana Kilifi? Na tusimame na Magarini. Asanteni.
Shukran. Kofi basi kwa huyo dada. Asanteni. Nataka sasa nimuite Mheshimiwa Fatuma Masito, Mama Kwale County. ODM iko.
Basi niseme asante sana wanakwaya, viongozi wa kanisa la ACK, viongozi wetu wakuu wa chama kikuu cha ODM kutoka kule Nairobi. Pia nimtambue mama yetu, dada yetu Bi Gladys Wanga ambaye ni chairperson wa chama kikuu cha ODM, na gavana wetu Abdulswamad na wabunge wote walioko hapa. Ndugu zangu wa Kilifi, hamjambo? Hamjambo tena. Haleluya! Mbona mumechoka hivyo? Na safari ndiyo imeanza. Kwa majina mimi naitwa Fatuma Masito na mimi ni women rep wa kule Kwale County. Mimi nitakuwa mfupi sana. Nitakuwa mfupi sana. Sisi kama Waislamu tunaamini mtu akifariki kuna mambo matatu ambayo yatabaki, ambayo yatakuwa yanamtetea yeye. Mali zake hazitamsaidia, watoto wake hawatamsaidia, hata angekuwa na watoto wangapi, wala hata angekuwa na wake wangapi hawatamsaidia. Lakini mtu kama ameacha kijana mwema katika dunia hii, kijana mwema ni yupi? Kijana mwema ni yule ambaye atakuwa anamwombea mzazi wake kila siku, na pia ilmu ya kuendelea. Akaacha elimu, kama yeye alikuwa ni pasta, akawa ameacha neno katika kanisa, na kama yeye ni Muislamu, basi ameweza kuelimisha vijana ambao wataendeleza neno la Mungu. Ndugu zangu wa Kilifi, baba ametutangulia mbele za haki, lakini ametuacha sisi jeshi lake. Na ametuachia nini? Ametuachia chama hichi cha chungwa, chama hichi cha ODM. Ni sisi ndugu zangu, Kabla ya kusema Kenya, lakini sisi wa pwani kwanza tukishikilie chama hili kama tulivyokishikilia juzi na jana. Baba aliamini pwani ni ngome yake, na mimi naomba pwani iwe ngome yake chini ya uongozi wa Bi Gladys Wanga na uongozi wa Abdulswamad Sharif Nassir. Na tusimsahau kijana wetu Joho, hata kama ameenda kuingia katika serikali kama waziri, lakini yeye amekuwa kiungo kikuu katika serikali hii na katika chama hichi cha chungwa. Ndugu zangu wa pwani, hili taifa litajengwa na heshima ya viongozi na wananchi wake. Hili taifa, nisingependa mimi kama mama taifa lirudi kwa mvurugano. Hii Kenya ni kubwa kushinda Fatuma Masito na viongozi wa ODM. Tujue kuhubiri amani kama vile pasta alivyozungumza, na tuache kuhubiri chuki. Ndugu zangu, nimesema nitakuwa mfupi. Sisi Wadigo, mimi ni msichana wa Kidigo. Kule kwetu Digo tunasema mwana mwanangwa mwana anaenye. Huko Kilifi huko msemo kama huo. Mtoto ni mtoto wa wenyewe na lazima mtoto awe na wenyewe. Sisi tuna Mheshimiwa Joho, ni mtoto wetu, lazima tumvimbe hapa pwani. Sisi tuna Abdulswamad Sharif Nassir, huyo ni kiongozi wetu wa chama na ni sisi wa pwani tumjenge. Sisi kama wamama wa Kenya tuna Bi Gladys Wanga kama chairperson wa chama, lazima tumjenge Bi Gladys Wanga kama wanawake wa taifa hili. Kwa hayo mengi na machache nasema asanteni na Mwenyezi Mungu atubariki. Na niwaombe Magarini ndugu zangu, kwa heshima ya baba mahali alipolala, tusaidieni tuweze kudeliver kile kiti cha Magarini. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante dada, asante dada. Na kwa haraka nataka tuwe wafupi, muda umeenda. Nataka nichukue nafasi hii nimalike dadangu Mama Mombasa County, Mama Zamzam.
Asante sana kwa heshima ya Deputy Party Leader wetu Abdulswamad Sharif Nassir, kwa heshima ya chair wetu Mama Gladys Wanga, Deputy Party Leader mwenza ndugu yangu Osoti nimemuona hapo, na kwa heshima ya gavana wetu wa hapa ndani ya Kilifi, Gavana Mung'aro, na viongozi wenzangu wote. Hamjambo? Ache ache oya! Ni raha si raha kina mama. Leo tukisherekea miaka 20 yatoka kuanza chama cha ODM, kina mama na ndugu zangu wa Kilifi, mimi naomba tushikane kwenye chama hichi, tuzidi kujenga kama vile baba alivyotuachia mwongozo. Na mimi nataka niwaambieni, baba alitupenda sana sisi wana Coast, wana Pwani. Baba alitupenda sana, alikuwa akikaa hapa sana hapa Malindi kwa Mheshimiwa Amina pale, baba paka aliweka nyumba yake pale, alitupenda kutupenda. Sasa hiki chama cha ODM lazima na sisi kama tulivyochangia miaka nenda miaka rudi tukiwa nyuma ya ndugu yetu Hassan Ali Joho, lazima tuzidi kushika chama, tuhakikishe chama kinakwenda mbele. Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie, watu wanazungumza sana, watu wanaongea mambo mengi sana kutaka kugawanyisha. Mimi nataka niwaambie wale ambao wanaona kuwa wao ni wazungumzaji bora sana kushinda wenzao, sisi wa Pwani tumeweka macho tunaangalia, na hatuwezi kupigwa visukusuku ndani ya ODM. Lazima na wao wampe heshima Hassan Ali Joho, wajue Hassan Ali Joho alipigania hichi chama. Kina mama oe, Hassan Joho mwanenu si mwanenu. Leo tutasikia raha mtu akimpiga vita. Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wa Pwani tutakaa na chama cha ODM. Tumeelewana? Na mimi nasema niko nyuma ya Hassan Joho, niko nyuma ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir, niko nyuma dada yangu Gladys Wanga, na sote tuko ndani ya broad based government nyuma ya William Samoei Ruto. Asante sana.
Asante dada, tumesema hakiuzwi hakikodishwi. Nataka nichukue nafasi hii sasa nimwalike Commissioner MP Likoni, Mama Lao, Simba Jike, dada.
Mungu ni mwema cha wa Kenya. Kwa hivyo niambie, let us emulate Baba's characters. Let us emulate Baba's action. Let us emulate Baba's sacrifices he did for this nation. Kwa sababu kama si yeye, leo tungekuwa na mambo mengi. How many lives were lost while Baba was there fighting for democracy, fighting for liberation of this country, to save this country called Kenya. Kwa hivyo nataka niseme umoja wetu ndiyo nguvu yetu, umoja wetu ndiyo hazina yetu. Divided we fall, united we stand. Sisi lazima tushikane. The spirit of Baba here with us. The spirit of Baba here with us today. And it's going to remain. Your memories, your guidance, your voices are in our ears, are in our minds, in our soul. We still believe in you. We are going to cherish you, Baba. Na mimi nataka niwaambie, Magarini tumregeshe mzee wetu Ali Kombe. Mimi najua Mung'aro, Ngangari na Abdulswamad na sisi wanajeshi tukiwa hapa wa Kilifi na Coast Region nzima, we are going to deliver that party because all is not lost. Baba, you have also made us to be more strong and stronger, and we are going to fight for this party and ensure for any coalition tukubali jamani. Nitaacha kibwagizo kimoja, tujiulize maswali watu wa Chungwa. Our option is it to go to that person who used to say nimeeka mitego ya huyu Raila, mtu akitendawili mganga asingie, or the option ni yule wakati baba ameshinda, yeye amekuwa watermelon akaekwa akakuwa vice, or the option is the person who fought with us 2007, 2008 and made sure that Baba became the Prime Minister of the Republic of Kenya. That is the question I'm putting to the audience. Let us make a wise decision. One country, one people, one nation. Chungwa moja, maisha bora, Chungwa tuko tayari. Fomu ni ODM.
Thank you, thank you very much. Thank you. Sina la kusema wala sitapoteza wakati. Bila kupoteza wakati, nataka kukuita my brother Harry Kombe, MP incoming Magarini constituency.
Kanisa litajengwa na si vijana, kanisa litajengwa na si vijana. Iyo, iyo, iyo.
Tosha hapo, wacha tu hapo, tosha hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Your Excellency, the Chair of ODM, Mheshimiwa Gladys Wanga, Your Excellency, Kilifi County, Mheshimiwa Mung'aro, Deputy Party Leader and Governor Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, Honorable Members of Parliament, Irene Mayaka, Beatrice Elachi, Mama Mbeyu, Amina, and all protocols observed. Sitakuwa na mengi mahala hapa ila kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa hapa, na niwaombe walioko katika sehemu hii na kwa hafla hii ya leo kwamba maombi yenu yatanisaidia kuibuka mshindi katika uchaguzi mdogo ujao kule Magarini. Na niwaombe pia wale ambao hawana kura kule Magarini lakini wako na watu wao, wakiwapigia simu na kuwaomba wakaweze kunichagua kuwa mbunge wa Magarini. Ninaamini pia nitaweza kuibuka mshindi. Mengi zaidi na zaidi, na waalika nyote mufike Magarini tukaweze kulitembeza gurudumu la ODM. Asanteni.
Thank you, brother, and I wish you all the best. Nataka kuchukua nafasi hii nimuite mbunge. Nafikiria ndiye mfupi kabisa ndani ya bunge. Na nasikia mambo yake pia ni mafupi, siyajui ni gani. Mheshimiwa Peter.
Aya, asante. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama chetu kikuu cha ODM, Deputy Party Leaders na wanachama wote wa ODM, hamjambo? ODM oye! ODM oye! Leo nitakuwa na machache. Leo ni siku ya kusherehekea miaka 20 ya chama chetu na pia ni mwezi mmoja tangu baba atuache. Sisi kama wanachungwa, na nataka niseme hivi, sisi wanachungwa hapa Kilifi na hapa Pwani, baba alituacha katika nyumba ya ODM na hatuhami, tuko hapo hapo ndani na hakuna mtu yeyote atatusukuma nje. Ile ambayo tunataka ni watu waongee, tujenge chama chetu, chama cha ODM. Wengine wanataka, unajua tukianza kuzungumza maneno tutawachanganya hawa wanachama wetu. Hakuna chama kinauzwa, chama cha ODM kiko pale pale na kitabaki pale pale, na sisi viongozi tuko pale ndani. Lakini kama wapwani tuna mchango wetu mkubwa katika chama hiki cha ODM. Hii ni nyumba yetu, tunaijua na hatutoki na hakuna mtu atatutoa. Na wale ambao wanasema ODM inayumba yumba wangojee tarehe 27 Magarini, watajua ni kwa nini kachumbari haipashwi moto.
Level is low, the aircraft will go to the home point in 10 seconds.
Tunaheshimu uongozi wa chama na Daktari Oburu amechaguliwa kama kinara wetu. Gladys Wanga mama Ngangari, yeye ni mwenyekiti, na kuna manaibu watatu, Osotsi, Abdulswamad na Simba Arati. Chama kiko na structures, ni lazima tuheshimu. Si kila mtu akiamka anaongea yale mambo yake, tutatatiza wananchi. Ni lazima ile hierarchy, ile party structure iweze kufuatwa ili sote tuweze kuingia ndani ya chama cha ODM. Kwa hayo machache, leo ni siku ya kusherekea, hakuna mambo mingi, lakini tubaki katika chama cha ODM.
Net worth, mbunge kutoka Malindi, mrembo wa warembo, kitu kilichoumbika, malaika ambaye hajaonekana, Mama Amina Mnyazi.
Wakina mama hai, warembo hai, viongozi wote ambao mko hapa, viongozi wote ambao mko hapa wa chama, wa kanisa na viongozi wa chama. Mimi jambo la kwanza nataka niseme, mcheza kwao, mcheza kwao. Na leo tunataka tumpatie maua gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro kwa ile kazi yote ambayo amefanyia chama cha ODM na ile kazi yote ambayo Mung'aro anang'ang'ana nayo kule Magarini ili kuhakikisha ya kwamba sisi watu wa ODM tumeweza kurudisha kiti nyumbani. Apewe maua asipewe? Apewe maua asipewe? Na party leaders vile leo ambavyo mko hapa, Mimi unajua masi mengine sijui kuficha. Jana katika ile function pale Mombasa, watu wa Kilifi walinung'unika na kusema kwa nini gavana wao hakupatiwa nafasi ya kuongea. Tunaomba na tunataka, kwa sababu sisi pia ni part of ODM. Mung'aro ndio ambaye amesambaza ODM hapa ndani ya Kilifi County na Pwani. Tunataka heshima kwa kiongozi wetu Gideon Maitha Mung'aro. Tunataka heshima yake. Ama sivyo hivyo Kilifi? Si tumeelewana hapo? La pili, Baba Raila Amolo Odinga, mimi namshukuru sana. Wakati watu wengi walikuwa wajanishika mkono, aliniona msichana mdogo, watu wakawa wananidharau, baba akaja akanishika mimi mkono na amenifanya mimi leo ndo ni mbunge wa Malindi. Na mimi namshukuru baba kwa hilo. Katika wabunge wote baba akakaa akaona Amina Mnyazi amweke katika NADCO committee. Msichana mwenye ambaye anatoka huko Malindi, ambaye watu walikuwa hawamjui vizuri, akanifanya mimi nikajulikaniwa Kenya nzima. Kwa hivyo baba mimi namshukuru sana. Lakini mimi leo nataka niseme hivi. Baba alishika mimba ya ODM akaiunda, mtoto akazaliwa, na ODM leo hii iko na miaka 20. Si ni hivyo? Pale juzi na jana watu walikuwa kigombania hivi viti. Kulikuwa na lobbying, huwa anataka kuwa deputy party leader, huwa anataka kuwa hivi, huwa anataka kuwa hivi. Mimi nashukuru Mungu mimi siko pale. Kwa sababu kama kuna watu ambao saizi wako na jukumu kubwa, kama kuna watu ambao wako na mzigo mkubwa, ni party leaders wetu, viongozi wetu wa chama, kuhakikisha ya kwamba chama hakitayumba yumba, kuhakikisha ya kwamba chama kitazidi kukua, kuhakikisha ya kwamba chama kitazidi kuwa kimoja, na kuhakikisha kwamba hichi chama hakitaacha mtu yoyote kule nje. Na baba alikuwa anaweza kuifanya hiyo kazi. Baba alikuwa amebeba taifa zima la Kenya katika mgongo wake. Waislamu kwa Wakristo, wanawake kwa wanaume, majority katika upande wa makabila kwa minority. Kwa hivyo tunaomba na nyinyi viongozi wetu ili kwamba muweze kuaccommodate kila mtu, kwa sababu baba alikuwa anajua umuhimu wa kila mtu katika hichi chama chetu cha ODM. Na katika hichi chama kila mtu ako na nafasi yenye ambao yeye anafanya nini? Anacheza. Tunahitajiana. Huu si wakati wa kurushiana mawe, huu ni wakati wa kuja pamoja. Na mimi lile ambalo nilikuwa nalitegemea jana katika mkutano ni kwamba ODM ina miaka 20. Tunataka kujua plan baada ya baba amekiacha chama baada ya miaka 20. Mpango wetu sisi ni gani kuhakikisha ya kwamba chama hakifi in the next 20 years, 30 years, chama cha ODM bado kiwe kiko huku mashinani. Nilikuwa natarajia tuwe tunazungumza vile ambavyo sisi miaka yote tumekuwa hatushindi kura. Matarajio yangu hivi sasa kama chama cha ODM ni tusitete, tuangalie jinsi ambavyo 2027 tutakwenda kushinda kura, ama sivyo hivyo? Ama nyinyi mnasemaje? Na mimi wacha niseme hivi hapa ndani ya Kilifi County, kwa sababu ODM ni yetu na ODM inatuhusu. Hapa ndani ya Kilifi County sisi kiongozi wetu ni Gideon Maitha Mung'aro. Hakuna shortcut. Ama kuna shortcut hapo? Simba wetu wa Kilifi ni nani? Simba wetu wa Kilifi ni nani? Na tukipanda pale juu tuko na deputy party leader kutoka Pwani, Abdul Swamad Sharif Nasir. Ujue pia na wewe ni kiongozi wetu, tunakupenda na sisi tuko nyuma yako. Na sisi kama wamama, Mheshimiwa Gladys Wanga, tandika ulale. Sisi wanawake wenzako tuko nyuma yako, wala usibabaishwe na mtu. Baba alikuwa ameona wanawake wote, lakini akasema Gladys Wanga anatosha. Anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Si anatosha Gladys Wanga? Sisi kama wanawake, Mama Gladys Wanga tunakupenda na tuko nyuma yako. Na at national level kuna expert wetu ambaye ametoanishwa, na si mnamjua huyo ni nani? Si mnamjua? Kule juu kabisa sisi wa Pwani, kama vile maeneo mengine wanajenga watoto wao, na sisi kama wa Pwani mtoto wetu sisi ni Hassan Ali Joho. Kwa hivyo mazungumzo yote Kuhusu watu wa Pwani, mketi mkijua viongozi wa kuwaona ni hawa ambao tumewataja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante dada Amina. Mimi kabla sijamuita Mama County ya Kilifi, Mama Lao, Mama G, kabla sijamuita, nimeongea ya kutosha. Yangu ambayo nataka kuzungumza ni mawili peke yake. Your Excellency, the chairperson of ODM, Mama Gladys Wanga. Your Excellencies, Deputy Party Leaders. Kitu cha kwanza nataka nichukue nafasi hii kumshukuru kunipatia mimi nafasi ndani ya chama cha ODM kusimamia nafasi ya the Deputy National Organizing Secretary. Hiyo ninasema asante sana. Jambo la pili, na wana Kilifi nataka mnisikize na hili. Jambo la pili, Mama Gladys, Kilifi kwa miaka yote toka ODM ianze imesimama na chama, imekuwa na imani na baba, imefuata mwongozo wa baba. Mwaka jana tu structure ya ODM iligeuzwa from 2 deputy party leaders ikaenda 3 deputy party leaders. Letu ambalo tunaomba hapa leo, Mama Gladys, ile Central Committee ninataka naomba ipanuliwe na nafasi ya Gideon Maitha Mung'aro ipatikane pale. Tumesimama na hiki chama na tutasimama na hiki chama. Tunataka wakati maamuzi ya organ ya juu ya ODM yakiwa yanazungumzwa, Gideon Maitha Mung'aro akae pale ile meza. Na wala siongei kama vitisho. Mimi siongei kama vitisho. ODM nimesema ni nyumba yetu. Hatuuzi wala hatukodishi, tutabaki pale pale kwa msimamo wetu, tunastahili kuwa pale. Jambo la pili, wana Kilifi nataka nimwambie, ninajua mumesikia tetesi nyingi sana ndani ya chama. Watu wameleta tetesi, wengine wanaleta vitisho, wengine wanasema kila aina ya maneno. Jana nilipopata nafasi nilisema ya kwamba ODM haiwezi kuandika historia bila kusahau pwani. Lazima pwani itakuwa pale. Ukienda Taita Taveta ODM iko. Ukienda Kwale ODM iko. Ukikuja Mombasa ndio nyumbani, tandika ulale. Ukifika Kilifi ndio bedroom. Ukifika Tana River ODM ipo. Ukifika kule Lamu ODM ipo. Tunataka mazungumzo yoyote, iwapo kwamba chama hiki kitasimama peke yake 2027 ama kama hichi kitakuwa kinasimama kwa msingi ya muungano, tunataka mpwani hususan Ali Hassan Joho kwa contribution yake ambayo ameiweka investment ndani ya chama kile, akae kwa meza ile. Na nikimaliza, watu wa Kilifi, msife moyo, msihangaike na yale ambayo yanazungumzwa. Niko na imani Mama Wanga kwa busara na hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu ataweza kukalisha viongozi ndani ya ODM na sote tuvuke Kanani. Kwa hayo mengi ambayo nimezungumza, nataka kumwalika dada yangu, bibi yangu, mchumba wangu, mzazi wa watoto wangu, mama wa kaunti, Mama Gambo, Mama Lao Gertrude Mbeyu. Karibu dada.
Asante. Wakati Mbeyu anakuja, naomba nirudishe utukufu wa Mungu kidogo mahala hapa. Blessed Voices, twende kazi.
Asante sana Bwana. Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Tusimame tuimbe pamoja.
Yeah, asante sana Bwana. Sana, asante sana Bwana, asante sana. Yeah, asante sana Bwana. Asante Asante. ODM oye! Wakilifi, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mbeyu Mwanyanje, Mama G, Mama Lao wa Kilifi. Kwa heshima kuu ya gavana mpendwa Gideon Maitha Mung'aro, nikukaribishe chairperson wa chama cha ODM Kenya nzima, dadangu mkubwa, my mentor, Governor Gladys Wanga, karibu Kilifi. Deputy party leaders wote, aliyekuwa ameondoka Simba Arati, Osotsi uko hapa, kaka yetu 001 Abdul Swamad, wale viongozi wote, ma senators, women reps, MPs wote na MCAs wote na viongozi wa chama. Mimi nataka kuzungumza yale ambayo hayajazungumzwa hapa. Mama Gladys Wanga uyasikie. Tushukuru ile miaka 20 ya chama na yale maombi yetu ya kumwombea baba leo ndani ya Kilifi. Sisi wa Kilifi tunajivunia. 2013 nikiwa MCA, Mama Gladys unajua Kilifi ndo iliyotoa 99% ODM seats ndani ya Kenya nzima. Leo ni kuombe, hii maombi ilikuwa nifanywa Magarini kwa sababu ya kaka yetu Harry Kombe. Leo tuko hapa headquarters ya Kilifi, tumshukuru kaka yetu gavana wetu mpendwa Gideon Maitha Mung'aro. La muhimu, chairperson, dadangu mkubwa Gladys Wanga, bado siku 10 kura ya Magarini ipigwe. I'll not miss my word. Gavana Mung'aro peke yake ndio amefanya kampeni ya Magarini mlipotoka nyinyi kama chama, wewe deputy party leaders wote na wale viongozi waliokuwa Magarini. Hakuna mwingine ameingia Magarini, bado siku 10. Kilichobaki, chairperson na deputy party leaders mko hapa, mumwezeshe. Kuwezeshwa pesa zote za chama ambao sisi twakatwa zipewe Gideon Maitha Mung'aro amalize ile safari ya Magarini. Tunazungumza broad based, hakuna mbunge yoyote mwingine ameingia Magarini kusaidia Governor Gideon Mung'aro, na kama yuko ajitokeze hapa nimuone. Amemaliza pesa, hakuna mtu amemsaidia. Kaka 001 Abdulswamad, Osotsi uko hapa, Simba Arati ameondoka, deputy party leaders. Mama uko hapa, najua Mombasa walikuja, lakini vile ameng'ang'ana na vile amesema juzi tulikuwa kwa mkutano pale Mombasa, zile siku 10 zimebaki. Rais Ruto, Daktari William pale huko, ulidrop candidate wako ukatuachia Kombe, ukamsikiza Baba Raila Amolo Odinga alipoomba sisi wa Kilifi tuweze kubaki na yule candidate wetu Harry Kombe. Pale huko ulikuwa ni uwe hapa leo, tumekubali apology, lakini zile pesa za broad based ziletwe kwa Gideon Maitha Mung'aro, safari aimalize, and we want to deliver Harrison Garama Kombe tarehe 27 hapa ndani ya Kilifi. Hapa ni tandiko ya baba na lazima tumheshimishe kumregesha bunge kaka yetu Harrison Garama Kombe. Roho ya babangu Raila Amolo Odinga, kiwa mimi ni toto la baba na nitabaki kuwa toto la baba, ilale mahali pema peponi. Asante. Nichukue wakati huu nimwite seneta wetu wa Kilifi, seneta kaka yetu mkubwa Taliban, Seneta Steve.
Asante. Asante DJ. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kwa uharaka sana, kwa sababu kupitia wakati unavyokwenda. Niko na seneta mwenzangu hapa ambaye amekuja kutembelea pia vile vile, yeye ni ndugu yetu na ni mwanachama sugu, na yeye akiwa kama seneta wa Kwale County, ndugu yangu Issa Juma Boy.
Karibu uongee na watu wako.
Mwenyekiti wetu Mama Gladys Wanga, Deputy Party Leaders ambao wamefika hapa, wabunge waheshimiwa, magavana, ma MCA katika County Assembly ya Kilifi, wananchi watukufu.